Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa mbele yenu, ninaitwa Sampa Angelina, ni afisa ardhi mteule wilaya Same. Kama ambavyo nimejitambulisha ni afisa ardhi, kwa maana sisi tutajikita kwenye masuala ya ardhi. Ardhi ni sehemu yote iliyo juu ya nchi, juu na chini ya uso wa nchi. Lakini vitu vyote ambavyo vinaota kwa kiasili juu ya nchi, ikiwepo majengo na miundombinu. Kila mwananchi ana uwezo au anaruhusiwa kumiliki ardhi. Sawa eh? Awe tu ni mtu mzima, maana yake ana umri wa miaka 18. Lakini sharti kubwa awe Mtanzania, raia wa Tanzania. Tumeelewa eh? Kwa awe ni baba, awe ni mama, anaruhusiwa kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria ya nchi ya ardhi ya Tanzania. Tunaposema kumiliki ardhi tunasema nini? Naomba nitumie lugha nyepesi kwamba kumiliki ardhi ni kuihodhi, yani kuifanya iwe ya kwako. Tukisema kumiliki, kukifanya kitu kiwe cha kwako. Lakini unakimilikije kiwe cha kwako? Lazima ukimiliki aidha kisheria, si ndio eh? Au mwingine tunasema, je, kuna aina ngapi za upatikanaji wa ardhi? Kuna mwingine anapata ardhi kwa njia ya kurithi, labda kwa mababu, kwa wazee, kwa wazazi. Kuna mwingine anapata ardhi kwa njia ya kununua. Lakini kuna mwingine anapata ardhi kwa njia ya kugawiwa na vitu kama hivyo. Kwa ninapozungumzia ardhi, kama ambavyo nimesema, kila mtu ana uwezo wa kumiliki ardhi. Mara nyingi tumekuwa tukiona hata pale ofisini tunashuhudia kwamba baba anakuja anasema nina kiwanja changu, jina langu, ninamwambia sasa leta majina ya kumilikisha. Anakuja na jina lake, lakini huyo baba ana mke. Anasahau kwamba hata mke ana haki ya kumiliki ardhi. Kwa naomba nitoe rai, ni vyema na tunasisitiza mali tunazozimiliki hususan ardhi, ni bora wewe baba unapokwenda kutafuta hati ya umiliki katika ofisi ya ardhi, ukiulizwa majina usiseme labda Mr. and Mrs. Sampa, usiseme hivyo. Kama jina lako ni George Sampa, kwa maana mmiliki atakuwa ni mume na mke, atakuwa ni George Sampa na Bestina Sampa. Tumeelewana eh? Kwa nini tunasema na? Zamani tulikuwa tunaandika tu bwana na bibi, lakini kumbuka hakuna ifahamu kesho yake. Leo mimi kama nimeolewa na kaka yangu hapa, mimi Mungu akanitoa mapema, akikaa baada ya muda na uwezo wa kuoa. Lakini kumbuka labda mimi nilikuwa na watoto naye, lakini tumeandika mali bwana na bibi Sampa. Je, yule mke mwingine atakayeolewa na watoto atakaowazaa na hawa waliotangulia kwa mke wa kwanza, haki zao zitakuwaje? Lakini ikatokea umeandika George Sampa na Bestina Sampa kwenye hati majina, hata ikatokea mimi Mungu akanichukua au yeye, na mimi nikaenda kuolewa sehemu nyingine au naye akaoa sehemu nyingine, nitakuwa nimelinda haki za watoto wangu wa uzao wangu. Kwa yule baba, hata kama ataleta mke kuishi pale, lakini yule mke hatakuwa na haki za ile nyumba au mali. Akitaka ataenda kumtafutia sehemu nyingine. Lakini hivyo hivyo huwa tunasisitiza kwamba tunapokuwa na rasilimali kama hivyo, mali, mashamba, viwanja, ni vizuri kuwahusisha watoto wetu ambao wameshafikisha umri wa utu uzima, maanake miaka 18.
Ni vizuri wajue kabisa kiwanja sehemu fulani baba amenunua au ameuza au amefanya kitu chochote. Lengo ni kulinda usalama na amani, hasa pale maisha yanapobadilika. Lakini pia tunaona wazazi wengi au mwenza mmoja anauza shamba au kiwanja, mwenza wake hana taarifa. Sheria inasema, ewe mwenza, unapouza kiwanja lazima mwenza wako awe na taarifa, lakini sio tu taarifa, bali atoe ridhaa ya maandishi na ikiwezekana ridhaa ya wanufaika wale ambao tunasema wameshafikisha umri wa miaka 18, mnaweza kushauriana kama familia na kufanya maamuzi. Kwa hiyo tufahamu mali tunazozimiliki au viwanja au mashamba, inapokuwa ni mali ya familia, kwa namna moja au nyingine, kila mmoja anakuwa na haki ya kujua aidha maendelezo au utunzaji. Haleluya! Lakini pia tumeona sana katika kesi mbalimbali, unakuta familia inafika mahali wanatengana, yaani baba na mama wanaona kwamba hawawezi kuendelea kuwa pamoja. Mama labda hakubahatika kuajiriwa kuwa mwajiri, hadi kuajiriwa, yeye ni mama wa nyumbani. Inapofika kwenye mgawanyo wa mali, baba anasema hii nyumba sio ya kwako, kwanza wewe ni goalkeeper, huna mchango wowote. Hicho kitu sio sahihi. Wewe baba umeoa mke, hata kama hafanyi kazi, kitendo cha kukaa pale nyumbani akaidumia nyumba yako kwa kuifanyia usafi, kuangalia watoto wako, kukuangalia wewe, kukuandalia mazingira mazuri ya kwenda kazini, huo nao unahesabika kama mchango. Na ndio maana inapotokea mmeshindwa kuendelea kuwa pamoja kupitia mahakama, basi mwanamke naye atapewa sehemu ya jasho lake, pamoja kwamba hakununua matofali, lakini mchango wake upo katika uboreshaji na kukuangalia wewe na familia. Inaeleweka eh? Kwa nimesema nizungumze namna gani ardhi inaweza kupatikana, nani anaweza kumiliki, aina za ardhi na vitu kama hivyo. Lakini naomba nizungumze ni namna gani mtu akishapewa ardhi, labda kwa njia ya urithi au kwa njia ya kununua au kwa namna nyingine, mtu anahitaji kumilikishwa. Nimesema ili kumiliki ardhi ni kuifanya hiyo mali kuwa ya kwako, si ndio? Na ndicho tunaita kumiliki. Lakini ni vitu gani ambavyo unastahili kuwa navyo unapokuwa umenunua ardhi yako ili sasa uweze kwenda kwa afisa ardhi kumiliki hiyo ardhi, si ndio? Kitu cha kwanza, endapo umenunua, hakikisha una mkataba wa mauziano. Mkataba wa mauziano itakuwa ni nyaraka ya kwanza ya kukuonyesha kwamba namna gani umepata mali hiyo. Kwa sababu unapokuja kwa afisa ardhi ukasema na kiwanja nataka kumilikishwa, atakwambia ulikipataje. Endapo umepewa labda na serikali za mitaa au mamlaka ya upangaji husika, tutataka labda pia uwe na viambatanisho kadha wa kadha. Labda kama ni kutoka halmashauri ulipewa, tutataka kuona barua yako ya maombi, lakini tutataka kuona muhtasari wa wewe uliokaa, ambao mkurugenzi alikaa kupitia kamati ya kugawa ardhi iliyokuidhinisha kupata kiwanja hicho na vitu kama hivyo. Kwa ili uweze kuanza kumilikisha, lazima ufahamu eneo husika lazima liwe limepangwa na kupimwa. Ukifika kwenye nyumba yako, umeipangaje nyumba yako? Nikiuliza hivyo namaanisha kwamba kupanga Kupanga kuandaa labda mchoro wa mpango miji au kwamba eneo lile limepangwa, maana yake utasema hapa ni jikoni, hapa ni korido, hapa ni chumba cha watoto, hapa ni sebule, hapa ni nini. Na ndivyo hivyo sisi wataalamu wa ardhi tunapoenda kupima eneo tunaanza kwanza kulipanga. Ndio maana utaona tutasema eneo la kuabudia, eneo la makazi, eneo la biashara, eneo la makaburi. Kwa upangaji huo huo, unapotaka kujenga nyumba unasema nyumba yangu itakuwa na vyumba viwili, kimoja cha baba na mama, watoto wa kike, watoto wa kiume, jiko, si sebule. Huo ndio upangaji. Kwa na ndivyo na sisi tunavyoipanga nini ardhi yetu, matumizi mbalimbali. Sasa kupitia kitengo cha mipango miji, hasa mpango miji kazi yake ni kupanga, kudesign, kuona ardhi yake anaipanga vipi kwa matumizi mbalimbali ambayo yapo kisheria. Na baada ya kufanya upangaji huo, ndipo sasa tunapima. Baada ya kupima, wataalamu watapita katika eneo husika na kila mmoja atasimama kuonesha mipaka yake. Na wakati wa zoezi hilo kuna fomu ambayo inajazwa ya kukubaliana mipaka, fomu namba 92 kati yako wewe na jirani yako. Baada ya hapo tutachukua majira ya nukta, tutaenda kuandaa ramani zetu za upimaji, zitakwenda kupitishwa kwa mamlaka husika, maana yake wizara, kwa kupitia ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Kilimanjaro, kwa sisi wa Kilimanjaro. Sasa ramani zikishaidhinishwa, sasa tunapata ramani zenye namba za viwanja. Na ndipo sasa mtu anakuja, afisa ardhi, kiwanja changu ni namba fulani, ninaomba kumilikishwa. Tuko pamoja eh? Lakini na kujiridhisha kwamba hakuna mgogoro upande mwingine. Baada ya hapo utakuwa na nyaraka nyingine ambayo utaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji wa kata, nao wanao wajibu wa kukuthibitisha kusema kweli ardhi hiyo ni ya kwako na uliipata kwa njia fulani, na sasa wanaridhia kwamba umilikishwe na hakuna mgogoro. Lakini baada ya kukidhi vigezo hivyo, pia utahitajika, kuna fomu utapewa katika ofisi zetu, fomu namba 19 ambayo ni fomu ya maombi. Utaambatanisha na passport size 6, na ndipo sasa na kitambulisho chako cha NIDA ambacho kitakusaidia kujua kama wewe ni Mtanzania na kama umefikisha miaka 18. Na ndipo sasa afisa ardhi atafungua jalada kwa jina lako. Nimeeleweka kwanza mpaka hapo kwamba namna gani umepata ardhi, lakini taratibu gani utambulisho kwenye mamlaka ya serikali yako ya mitaa, na mpaka sasa unakuja kwa afisa ardhi, ni nyaraka zipi ambazo unahitaji kuwa nazo, si ndio? Tumesema barua ya maombi, utambulisho kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kata, sawa, passport zako 6, kitambulisho chako cha NIDA na fomu namba 19 tutakupatia, lakini pia kuna fomu pia ya majirani, ukaguzi wa kiwanja. Na ndio maana lazima tunafanya nini? Tunafanya ukaguzi. Tunafanya hivyo ili kuhakikisha mwisho wa siku unapoandaliwa nyaraka ya umiliki tumejiridhisha kiwanja hicho hakina mgogoro. Maana hati ni nyara. Hati ukishaiandaa sio kama utachana. Kama kuna makosa au kuna mapungufu, inakuwa ni mchakato mwingine kuomba ifutwe, ambao sasa hata sio ngazi hii. Kwa hiyo kuepuka usumbufu, huwa tunahakikisha tumefuata hizo taratibu. Lakini pia tufahamu kwamba kupata kiwanja umiliki ni kitu kimoja, na unapopata umiliki, nyaraka yako ya umiliki inakupa masharti, labda ndani ya miaka 3 uwe umeendeleza, ndani ya miezi 6 uwe umepitisha kibali cha ujenzi. Lakini pia una wajibu wa kutunza Alama mawe ya mipaka, yani zile beacon. Lakini pia una wajibu wa kupanda miti kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Hayo ni masharti ambayo yako kwenye hati. Nimezungumza hivyo ili wapendwa taifa la Mungu muweze kuelewa kwamba tunapokuwa katika mji haturuhusiwi kujenga ovyo. Maana tumeupanga mji wetu. Ukipanga maana yake unataka uwe msafi, si ndio? Umetengeneza design yako. Sasa ule ujenzi holela hatuutaki. Kwa kila unapotaka kujenga, ukijua uko ndani ya mamlaka ya mji wa Same, umepata wazo la kujenga, umekusanya fedha, umekusanya nini materials, omba kibali cha ujenzi. Omba nini? Kujenga bila kibali cha ujenzi ndani ya mamlaka ni kosa kisheria. Kuna mawili, unaweza ukaambiwa ubomoe jengo lako au upigwe faini. Lakini umuhimu wa kibali cha ujenzi unakusaidia hata katika setup ya kiwanja chako, yaani kwa maana itakuonesha barabara iko wapi, utaelekezwa na wataalamu barabara inakotazamia ili ujue mbele ya nyumba yako ni wapi. Lakini namna gani yale mashimo ya vyoo mtu wa afya atakuelekeza. Lakini utaambiwa uache mita kadhaa kutoka kwenye nyumba, ama kutoka kwenye mpaka wako, ili sasa uanze kuanza jengo. Naomba tukumbushane, usijenge bila kibali cha ujenzi. Na katika mji wa Same tunatambua kabisa kuna maeneo ambayo yamefanyika upimaji wa awali, yaani demarcation, si ndio? Na kuna wengine ambao wana ofa, mnaita ofa eh? Kuna ambao wanafahamu ofa eh? Si ndio? Kikaratasi kimoja kiko tu yani, lakini sasa hivi ofa haipo kwa mujibu wa sheria. Tunataka hati. Ndio maana ukienda kwenye kuchukua mkopo watakukatalia kwa sababu huo sio umiliki. Ofa ni barua ya kukutambulisha kwamba wewe una eneo na sasa tukutoze kodi. Lakini tunapozungumzia umiliki, tuna aina tatu za umiliki. Tuna hati miliki, haki miliki ya kimila, lakini pia tuna hati miliki kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 ambayo inatawala, inatumika kwenye ardhi ya mjini. Lakini pia tuna umiliki wa leseni za makazi ambapo tunatoa kwenye maeneo ambayo ni squatter, ambayo labda anashindwa kupangika na vitu kama hivyo. Unapopewa umiliki, zingatia masharti. Je, eneo lako masharti yake ni nini? Kama ni makazi, hakikisha unaweka nyumba ya makazi. Usiweke biashara. Nikisema biashara tunaelewa eh? Tunaona hasa huku ukanda wa huku, kila nyumba ina nyumba na maduka mbele. Kila karibia asilimia yote, si ndio? Lakini na hakika tukifanya ukaguzi, sio maeneo yote yanaruhusiwa kuwa na makazi na biashara. Kwa hiyo kuna viwanja ambavyo matumizi yake ni makazi peke yake, hauruhusiwi kuwa na maduka. Na kuna viwanja ambavyo vinaruhusiwa kuwa na makazi na maduka, makazi na biashara, au mengine maeneo tu ya biashara peke yake, au viwanda vidogo vidogo, au kama hivi eneo la kanisa. Tunaelewana ndugu zangu eh? Tukikuta umekiuka masharti ya uendelezaji tofauti na nyaraka yako ya umiliki, sheria inasema utapigwa fine, tutamwambia mthamini afanye thamani, thamani ya mali yako itazidishwa kwa asilimia, nadhani 3%, kitu kama hicho. Sasa mwisho wa siku utalipa na nyumba nzuri kubwa, alafu unatozwa fine. Na ukishatozwa fine ukalipa, sio kwamba ndio habari imeisha. Utakuwa na jukumu la kugharamikia kufanya mabadiliko ya mchoro wa mpango miji.
Sio, umeelewa mwananchi unapata nini? Unapata tatizo mara ngapi eh? Kwa hiyo nasisitiza kwamba wakati tunajenga tuzingatie matumizi ya ardhi yetu. Na kwa nini pia tunazingatia matumizi mbali na kupanga na kuweka mji wetu uwe safi? Manake kila matumizi ina kiwango chake cha kodi. Mfano nikisema maeneo ya makazi kwa square mita moja ni shilingi 32 kwa maeneo ya hapa mjini kwa square mita moja. Kwa kama una square mita 800, maana yake kodi yako kwa mwaka shilingi ngapi? 25,000, 25,600, 26 ngapi? Yaani chukua 32 mara 800. Lakini yule ambaye ni makazi na biashara, kodi yake haiwezi ikawa shilingi 25,600. Yeye labda kwa square mita moja labda ni 42, mwingine labda ni 65. Kwa hiyo inategemea matumizi ya kiwanja chako, ambao matumizi hayo unaiona kwenye nyaraka ya nini? Ya umilikishwaji. Tuko pamoja lakini tunaelewana? Kwa hiyo katika sasa umilikishwaji na nyaraka utakazokuwa umewasilisha katika ofisi ya ardhi, sasa tutaweza kukuandalia gharama za malipo ya awali baada ya wewe kuwasilisha nyaraka zako na kufahamu kiwanja chako namba ngapi na matumizi yako ni yapi. Atakuwa na kazi ya mthamini ya kukadiria na kuandalia mahesabu, kisha utapewa bili yako, utapewa control namba yako, utakwenda kulipia. Ukisha kulipia sasa utaandaliwa kitu kinaitwa acknowledgement of payment, ambayo tunasema ni uthibitisho wa malipo kwamba wizara imepokea malipo yako. Na ndipo sasa tutakuandalia nyaraka, utakuja kusaini na utashuhudiwa pia na mwanasheria pale kwenye hati yako. Halafu sasa tutawasilisha jalada lako katika ofisi ya kamishna na utaweza kusubiria hati yako. Baada ya kutoka ofisi ya kamishna, hati itakwenda kwenye ofisi ya msajili, na sasa baadaye mwananchi anapigiwa simu kwamba akachukue hati. Lakini tufahamu kwamba hati ni nyaraka ya kiserikali, hati ni nyara. Tumekuwa tukiona watu wengi sana tunaandaa hati, anasema mimi ndo fulani, analeta na kitambulisho cha yule fulani, lakini amesema ndio mimi. Akija na nyaraka ya kisheria anasaini, ukija kuangalia saini zinatofautiana. Tunarudisha hati hiyo, na saa nyingine tunamtaka mtu aje asaini mbele yetu tuthibitishe kwamba huyu ndiye anayemwona kwenye kitambulisho na hili ndilo jina lake linavyoandika kwa usahihi, na huyu ndiye anayesaini. Haleluya, tuko pamoja eh? Kwa nimependa kuzungumzia hivyo. Kingine labda nizungumzie juu ya kuuziana maeneo. Huwa tunauza na kununua, si ndio? Kuna ambaye hajawahi kununua? Tunauza na kununua. Naomba nitoe rai. Endapo umepata eneo unataka kwenda kununua, usikimbilie kwenda kununua. Kwa Kipare tunasema, kwa Kipare, si ndio? Buyer be aware. Buyer be aware kwamba wewe unayenunua lazima uwe makini kupeleleza kama hicho kiwanja kiko salama, hakina shida, kuliko hujachukua jitihada za makusudi kuchunguza aidha kwa majirani au kwa uongozi wa serikali za mitaa au kwenye ofisi ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo itatusaidia kupunguza migogoro. Lakini tukifanya hivyo itatusaidia hata wale ambao wanakuwa sio waaminifu kwa kuuza viwanja kwa zaidi ya mtu mmoja wataacha. Haleluya. Naomba niende kwenye kitu kinaitwa mirathi. Nikisema mirathi tunaelewana. Mirathi Kwa upande mmoja ni pia ni mgawanyo wa mali, jinsi warithi wanavyogawanyishiwa. Lakini nataka kuzungumzia katika kipengele hiki kwamba mara nyingi tunaona imetokea bahati mbaya kuna kifo ndani ya nyumba, labda ni baba au mama ambaye alikuwa na mji. Wapendwa, tunapomaliza msiba kiutaratibu lazima tukae kikao cha familia. Kikao tena kiwe na muhtasari. Kikao hicho cha familia kitamweleza marehemu yeye ni nani, kama alikuwa na mke au alikuwa na mume, lakini watoto walio nao wataelezwa. Na pia kama kuna mali ambazo ameziacha ambazo zinafahamika zitaelezwa. Lakini haiishii tu hapo, tutampendekeza nani awe msimamizi wa mirathi. Nikisema msimamizi wa mirathi tunaelewa ni nani? Msimamizi wa mirathi kwa mujibu wa sheria, katika lugha nyepesi, ni yule mtu ambaye anapewa mamlaka kisheria asimamie mali za marehemu, zile zinazofahamika au zile ambazo hazifahamiki aendelee kuzikusanya. Na msimamizi wa mirathi sio mmiliki wa mali. Tumeona wengi ni msimamizi wa mirathi alafu anakuja kuuza kiwanja cha marehemu. Hiyo haikubaliki. Msimamizi wa mirathi, yani wewe kazi yako ni kusema familia, mali za marehemu ni hizi hapa. Katika kikao tulizoorodhesha tukasema nyumba namba 13B iliyoko Majengo labda apewe mtoto Stella, nyingine labda apewe mtoto Abraham, mwingine si namba ngapi. Kwa atahakikisha kile kilicho mgawanyo ule uliopendekezwa na wanafamilia, yeye auvae uhusika wa mali ili aweze kumrithisha au kumgawia yule muhusika, na sio yeye kuuza. Hana hayo mamlaka ya kisheria. Kwa wapo tunaopewa kuwa wasimamizi wa mirathi, alafu tunaanza kunyanyasa wajane au wagane au mayatima. Hilo sio jambo jema. Msimamizi wa mirathi, wajibu wako ni kuzitunza zile mali, kuzichunga zile ambazo hazijapatikana, endelea kuzikusanya na kuwapatia wanafamilia taarifa, ili mwisho wa siku ziweze kugawanywa, au kama kuna madeni wote akusanya na vitu kama hivyo. Tumeelewana wajibu wa msimamizi wa mirathi, si ndio? Kwa mtu anapofariki baada ya kumaliza msiba, familia naomba mkae chini, mkishapendekeza na kuorodhesha hizo mali, mnaupeleka muhtasari ule mahakamani kwa ajili ya kufungua kesi ya mirathi. Kesi ya mirathi sasa ikishaendesha ikamaliza, sasa itampa msimamizi wa mirathi mamlaka kisheria kusimamia mali zile na sio kuzimiliki. Msikae tu kikao mkamaliza, tumaliza bwana mirathi, mrithi bwana nyumba ile ni fulani. Hapana, hakikisheni mnafungua kesi ya usimamizi wa mirathi na kuwa na hukumu yenu na mwenendo, na yule msimamizi wa mirathi atapewa fomu namba 4 ambayo itamtambua kisheria. Haleluya. Nilisema kila mmoja na haki ya kumiliki ardhi, si ndio? Baba, mama, mtoto, kijana mwenye miaka 18. Lakini hata mtoto ambaye hajafikisha umri wa 18 anaweza kumilikishwa ardhi isipokuwa chini ya usimamizi wa mzazi. Tunaelewana eh? Chini ya usimamizi. Kwa inawezekana baba na mama mna kiwanja, lakini kwa sababu moja au nyingine hamtaki kuandika majina yenu, mnataka liwe kwa jina la nini? La mtoto. Kwa hiyo itakuwa labda mimi ndo mzazi, Angelina Sampa as a guardianship of Bestina Galiyaya, make Bestina ndo mtoto.
Sasa ukifanya hivyo kiwanja hicho sio cha kwako. Usio kafanya hivyo alafu na tatizo la mkopo unasema nina hati imeandikwa hivyo, hautaruhusiwa kushukulia mkopo kwa sababu mmiliki ni mtoto, wewe ni mwangalizi tu. Mpaka akifika miaka 18 sasa ataomba, sasa bibi, nimekuwa mtu mzima, naomba jina la mzazi liondoke libaki kuwa la kwangu. Tunaelewana? Lakini nimezungumzia umiliki, naomba nisiwe mzungumzaji peke yangu, naomba nimkaribishe mwenzangu, nimpe wajibu wa kueleza faida za kumiliki ardhi au faida za kuwa na hati miliki. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mmefurahia somo? Mmeelewa? Nataka nijikite kidogo kwenye faida za kuwa na umiliki wa ardhi. Kimsingi, unavyokuwa na umiliki wa ardhi, cha kwanza kabisa wewe ndo unatambulika kwa mujibu wa sheria kwamba ardhi ile au kiwanja kile ni cha kwako kwa mujibu wa sheria. Lakini namba mbili, unavyomiliki ardhi kwa mujibu wa sheria, tunaepusha ile migogoro ya kung'ang'ania kwamba mimi kiwanja changu kilikuwa kinafika mpaka huku. Tunasikiaga ile kuna changamoto ya migogoro ya ardhi, si ndio? Watu kugombania mipaka. Sasa kama mnakumbuka tulivyopitishwa na mtaalamu alielezea kwamba tunavyotaka kukumilikisha ardhi kuna zile hatua za kufuata. Hatua mojawapo ni ile kwamba tunajaza ile fomu ya mipaka ambao majirani pande zote nne mnakuwa mmeridhia ile fomu. Kwa hiyo unasainiwa upande wa mashariki, kaskazini, magharibi na pande zote nne zile, wale majirani wanaokuzunguka kwenye kiwanja chako wanafanyaje? Wanasaini. Kwa lengo kubwa la kuwa na ile fomu inatusaidia pale inapojitokeza kwamba kumekutokea changamoto ya migogoro ya mipaka. Tunaporejea kwenye zile kumbukumbu zetu tunajua kwamba huyu kiwanja chake kinaishia hapa. Hata tunapotaka sasa, umeita wataalamu, tunataka tukatatue ile mgogoro, lazima tutabase kwenye ile fomu. Na fomu ile sasa ndio tutaweza kuona kuna ile ramani ile, tutaenda kuangalia mipaka, huyu alikuwa anaishi hapo. Kwa hiyo itatusaidia kwenye kutatua nini ule mgogoro. Lakini cha tatu, unapokuwa na ule umiliki wa ardhi inakusaidia wewe kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Tunatambua kwamba watu ni wajasiriamali wa aina mbalimbali, si ndio? Lakini pale unapohitaji labda kupata mkopo kwa ajili ya kukuza ile ujasiriamali unaofanya, unafika kwenye taasisi ya fedha na kuomba labda uwe na mali isiyohamishika, yani uwe na hati. Sasa unapokuwa na ile hati inakusaidia wewe kwenda kuweka dhamana kwenye taasisi ya mkopo ili uweze kukopa na kufanyaje, kufanya kile kitu unachokihitaji. Na mkumbuke kwamba siku hizi unavyoenda, nataka labda nina shida ya kuomba mkopo, taasisi za kuuliza na una eneo, utasema labda nina eneo. Watakuuliza, je, eneo lako limepimwa? Umelimiliki kisheria? Ukisema sijamiliki kisheria, kinakuwa kigezo cha kwanza kufanyaje, cha kukukosesha mkopo. Lakini kumbe unapokuwa umeshapimwa lile eneo lako na ukapewa ile hati yako, hiyo inakuwa ni faida namba tatu ya kufanya nini, ya kukuwezesha wewe kupata mkopo. Lakini pia faida nyingine ya kuwa na hati miliki, huwa hatuombi matatizo, lakini tatizo linaweza likamkuta mtu yoyote na wakati wowote, si ndio? Linaweza likakukuta wewe au likamkuta ndugu yako. Unapokuta labda amepelekwa mahakamani, unapokuwa na ile hati dhamana, mara nyingi zinatakaga uwe na mdhamini anayekudhamini. Mojawapo ya yale masharti yanayotolewa na mahakama, lazima uwe na mali isiyohamishika. Sasa mali isiyohamishika, sawa, utakuwa na eneo lako, lakini je, utatuthibitishia vipi lile eneo ni la kwako? Ndipo tunapokuomba sasa tuletee umiliki wa lile eneo. Sasa tayari ulipokuwa umetengeneza ile hati, itakuwezesha wewe kwenda kumsaidia ndugu yako au mwenyewe kujisaidia kutokana na changamoto ya kufanyaje, ya kupata dhamana. Kwa hiyo namba 4, faida ya kuwa na hati miliki inatusaidia pale tunapohitaji kuweka dhamana kwa wenzetu pale inapokuwa umepeleka baba yuko mahakamani, si ndio? Sana sana vitu vya msingi ama faida kuu za kuwa na umiliki ni hizo nne nilizozitaja. Ya kwanza, unatambulika wewe kwamba ndio umiliki kwa mujibu wa sheria, tunaepusha migogoro, inatusaidia kwenye kujiinua wenyewe kupitia mataasisi mbalimbali ambazo zinatoa mkopo kama dhamana yako. Lakini pia inatusaidia pale unapopata changamoto, umepelekwa labda mahakamani au mtu unataka kumdhamini, inakusaidia wewe kuwa na sifa ya kuwa na mali isiyohamishika kwa kielelezo cha kuwa na nini, na hati miliki.